Kata misitu we.
Kanda mbalimbali duniani kulingana na hali yake ya hewa kuanzia uumbaji huwa na aina yake ya mimea iitwayo mimea asili. Mimea hii imesheheni mahali hapo zaidi ya miaka 400 milioni na hivyo kukua na viumbe hai wa sehemu ile kiikolojia kwa milenia na milenia. Hata hivyo, shughuli za kibinadamu zimepelekea kanda nyingi kuwapo kwa mimea iliyotoka kanda nyingine, yaani mimea ngeni. Kwa bahati mbaya, mimea ngeni sio rafiki kwa kanda zilipotua na mara nyingi huleta athari kubwa za mazingira kwa viumbe hai, binadamu na ikolojia kwa ujumla, kama anavyoeleza Bi Irene Mtui, mtunza mimea asili kutoka jijini Dar es Salaam.
Mimea asili nimeweza kujua tangu mimi tunaishi kwetu Tanga. Tumeona mimea asili kule mingi kama kilua, hizi desert rose zinaota tu msituni. Lakini ile kujua miti asili ile asili kabisa nilipokutana na jirani yangu anaitwa Dr. N. Atwater. Sasa yeye tulikutana kwanza kama majirani. Katika urafiki wetu kuongea ongea tukakuta kumbe hobbies zetu ziko karibu, ziko sawa. Yeye anapenda miti na mimi napenda miti. Mimea asili na faida. Na mimea asili changamoto zake ni ndogo sana. Kwa mfano, mkilua nimekuja kugundua, na ukifika umri mdogo tu tuseme labda kama futi moja, moja na nusu, hutoa ua au maua, na maua yake hunukia sana. Nimekuja pia kugundua kuwa mkilua maua yake hutengeneza marashi ambayo yanaitwa Chanel number 5.
Mimea asili ya ukanda wa fukwe ya Afrika Mashariki ipo hatarini kutoweka na sababu mojawapo ni ongezeko la mimea ngeni kwenye ukanda huu. Mimea hii ipo vizuri kwenye misitu ya pwani iliyo na vipande 66 vikifunika ardhi ya takribani kilomita 700 hapa nchini. Uoto wa asili wa ukanda wa pwani ya Afrika Mashariki. Ukanda huu una zaidi ya mimea 500 inayopatikana humo tu duniani. Kwa hiyo ni moja ya bainoai zinazojulikana zaidi. Mr. Franco Mbago kutoka idara ya mimea Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Bwana Charles Meshaki, mkurugenzi wa Tanzania Forest Conservation Group TFCG, hapa wanazungumzia athari za mimea ngeni na faida za mimea asili.
Uumbaji imeanza mimea, afu baadaye ndo wakaja viumbe vinavyotembea yani. Sasa vile viumbe vinavyotembea vimekuja kwa ajili ya matumizi ya ile mimea. Sasa kila kiumbe na mahali pake, sema ile ekolojia ya kiumbe inategemea na yale mazingira, ambayo mazingira hasa ni mimea ndio inakuwa iko pale. Ndio maana unakuta kwa mfano ndege, ni mara chache sana kusikia ndege wanalia mijini, kwa sababu ndege wanakaa kwenye miti. Sasa ile miti inayokaa pale sio asili yao, hawana matumizi nayo. Ukiangalia mti kwa mfano kama mwarobaini, mojawapo ya mti ambao umeingia una miaka mingi sana sasa hapo unakuwa umemea, lakini mara chache sana ukakuta ndege ameweka kiota kwenye mwarobaini. Utakuta viumbe asilia vinaondoka vinavyotegemea mimea, unakuta hapana pa kukaa, lakini viumbe ambavyo havina uwezo wa kutengeneza mazingira, vingine vinakufa, vingine vinaondoka.
Madhara mengine ya hii mimea ya kigeni ambayo inapandwa kwenye maeneo ambako tayari kuna mimea ya asili, madhara yake makubwa ni inapunguza sana kile kiwango cha maji kilichoko ardhini, kwamba yenyewe inatumia maji mengi, lakini inapotumia maji mengi inakausha ardhi, na kwa sababu yenyewe inapoota kwenye eneo fulani na kuwa ni ya aina moja, kwa hiyo unapunguza ule utofauti wa mimea mbalimbali. Vile vile huwa inaathiri upatikanaji wa viumbe vingine hai ambavyo huwa vinasaidia katika ule mchakato wa kutengeneza udongo, kwa sababu vinakuwa vinakosa chakula ambacho kinaweza kikalisha vile viumbe hai. Kwa hiyo athari nyingine ya hii mimea ya kigeni ni, kwa hiyo maji yanapokuja yanakuja kwa nguvu sana, kwa hiyo inakuwa haizuii mafuriko.
Hata hivyo, misitu ya uoto wa asili hapa nchini inakabiliwa na changamoto kubwa kama upanuzi wa mashamba, moto, uvunaji holela wa mbao na mkaa na upanuzi wa makazi ya watu. Ndani ya miaka 15 kwa hii sehemu ndogo tayari kuna wilaya zilizopoteza zaidi ya asilimia 25 ya misitu yao. Nimezungumza na wakazi wa Kilombero mkoani Morogoro kutaka kujua uelewa wao juu ya mimea asili ambayo ipo kwenye maeneo yao na jinsi wanavyoitumia katika maisha yao.
Jina langu naitwa Fikiri Lipika, mkazi wa Mlimba. Faida za mimea asili inatusaidia sisi katika kutengenezea labda mimea mingine, kwa mfano ukindu, inatupa tunatengenezea mikeka kukalia. Kingine kwamba hii mimea sio asili, hiyo inatuletea hasara kwenye nyumba zetu, zinabomoka, zinaleta ukame mwingi.
Mimea asili ambayo unaijua wewe, ambayo huku Kilombero na Mlimba kwa ujumla watu mnaitambua.
Kuna miombo, kuna mwanga, kuna ukindu, kuna milala, hiyo ndio mimea asili.
Sasa
Kuna linyala, kuna lidadangala, kuna liwowo.
hiyo huwa mnatumia kwa upande gani
Hiyo tunatumia katika upande wa mboga.
na watu Unapenda.
Vizuri zaidi, na ndio mboga yetu ya asili toka kizazi chetu cha babu zetu tulipoanza. Ukiona mmea asili au tupande, tusiharibu haribu.
Mimi naitwa John Kaberege. Mmea asili na ufahamu kama vile dawa na ni miti ambayo inaweza kutusaidia katika chonga mbao, tanda kama mpingu na chonga vinyago, chanuu na vitu vingine.
Kuna athari zipi ambazo zinapatikana katika mimea ngeni?
Athari zipo za aina nyingi. Kimfano kama mwarobaini, ukipanda jirani na nyumba yako mizizi huingia na huvunja nyumba. Nawaambia Watanzania, mimea asili moja, kwanza ni dawa, pili hutunza mazingira, tatu hutusaidia katika hali ya hewa, kuleta hali ya hewa safi.
Naitwa Devota Chiuya, mkazi wa Mlimba. Mimea ya asili naifahamu kama vile mpingu, ukindu, milala, myombo, mimea ngeni, mwasho, mwarobaini. Faida za mimea ya asili, mara nyingi toka nakuwa nilikuwa naona kama inatunza kuhifadhi mazingira. Mvua tulikuwa tunapata muda wa mwafaka.
Shirika la CDEA Culture Development East Africa, baada ya kukumbana na tafiti kupitia mradi wake wa Okoa Mimea Asili, inaendesha kampeni kuhimiza jamii kutunza na kulinda mimea yao ya asili. Bi Caroline Uliwa, mratibu mkuu wa mradi wa Okoa Mimea Asili kutoka CDEA, anaelezea zaidi kuhusu mradi huo.
Kwa majina naitwa Caroline Uliwa, ni mratibu mkuu wa mradi unaoitwa Okoa Mimea Asili, mradi ambao tunaofanya chini ya shirika lisilo la kiserikali la Culture Development East Africa, kwa ufupi CDEA. Tuko hapa makao makuu yetu ni huku Dar es Salaam. Tumeanzisha mradi wa Okoa Mimea Asili kwa sababu tumeona ni vyema jamii irudi, hasa sisi ambao tunakaa huku. Tumeona tuanzie ikolojia ya huu ukanda wa pwani kwa sababu tunajua kwamba ukanda wa pwani una mimea zaidi ya 500 ambayo haipatikani sehemu nyingine yoyote duniani. Duniani najua kwamba huu ukanda una bioanuwai nyeti, na hizi bioanuwai nyeti kwa sisi ukanda huu kujulikana hivi ni kwa sababu pia mimea hii ipo hatarini na uoto wa asili. Na kwa bahati mbaya wakazi wengi wa miji huku pwani tumekuwa sasa tumezidi kuotesha mimea ngeni, mimea ambayo haina uasilia wa hapa. Tukisema mimea wa asili ni unakuta ni mmea ambao umekuwa na historia pale ulipo tangu wa milioni zaidi hata kabla ya sisi binadamu kuwepo hapa duniani. Tuliona kwamba ni muhimu kwa jamii kujua manufaa ya mimea ya asili kuliko hata mimea ngeni, wazidi kujua kwamba mimea ya asili inalinda ekolojia, inalinda hali ya hewa ya sehemu husika, na kwa hivyo matatizo ambayo tumekuwa tunayaonea kama kuongezeka kwa joto au kukuta kwamba hali ya hewa haijakaa haijatulia ni kwa sababu tumechezea, tunazidi kutokomeza hii mimea yetu ya asili. Kwa hiyo ni kitu chema na tuliona tufanye hii kampeni ni kwa sababu watu wengi hawajui. Watu wengi wana mimea ngeni, wanaona mnazi, mwembe, mwarobaini, mwashoka, wanadhani kwamba ni mmea hapa, lakini na ni muhimu jamii tuanze kupanda kidogo kidogo mimea ya asili, tuzidi kurudisha uoto wetu kwa vizazi vijavyo na kurudisha hali ya hewa ambayo inatulinda sote.
Licha ya fursa hizi, bado Watanzania hawajaamka na kuona manufaa ya mimea yao ya asili. Popote penye nafasi ya kuoteshwa mmea, ni bora paoteshwe mmea wa asili. Tuitunze na kuhifadhi mimea asili. Deus Liganga, ripoti maalum, Abood FM, Mlimba.